Naam. Na katika taarifa nyingine, wabunge wa Marekani wameshangazwa na kukasirishwa na uamuzi wa Rais Donald Trump kutangaza kwamba wapiganaji wa Kiislamu wenye itikadi kali wa Islamic State wameshindwa na hivyo kubadili sera za Marekani kuelekea Syria. Jana asubuhi, Rais Trump alitoa habari hizo kwa kuandika kwenye ujumbe wa Twitter kwamba tumewashinda ISIS nchini Syria, sababu pekee tuliyokuwa nayo kuwepo huko. Ujumbe huo mara moja ukazusha majibu ya hasira kutoka kwa wabunge, na makamu rais Mike Pence alipotembelea Pentagon alitaka kusema chochote. Ni baadaye mchana ndipo maafisa wa Pentagon wakathibitisha kwamba wanajeshi wa Marekani wameanza kufunga virago na wanaondoka. Ili kuweza kupata habari zaidi juu ya matukio hayo, niko na mwenzangu Abdushakur Aboud katika chumba chetu cha habari kutuarifu zaidi. Abdushakur, sasa huko bungeni ni nani waliokasirishwa na tangazo hilo la Trump?
Asante Mary. Walokasirishwa ni wanachama wa vyama vyote viwili, Republican pamoja na Democrats. Wote wamesema hawaelewi nini kimechotokea. Hata wale wafuasi wa karibu wa Trump kama Lindsey Graham alisema kitu cha kwanza atakachokufanya ni kufanya uchunguzi kujua uamuzi huo ulichukuliwa vipi. Naye Marco Rubio amesema yeye hafahamu nini kilichopelekea kuchukuliwa uamuzi huo.
I don't know who advised that
Sijui nani aliyetoa ushauri wa uamuzi huo kuchukuliwa, lakini ni makosa makubwa, na kwa bahati mbaya ninadhani tutapatwa na hasara kubwa ikiwa uamuzi huo hautabadilishwa.
Hakuna habari zilizotolewa kwamba wanajeshi wataondoka lini. Kuna wanajeshi karibu 30,000 wa Marekani huko Syria ambao walipelekwa na Trump kupambana na kundi la ISIS kama ulivyosema hapo awali. Lakini maafisa wa Pentagon jana jioni wakathibitisha kwamba tayari kuna wanajeshi 2,000 ambao tayari wameondoka, wako njiani wanaondoka. Kwa hivyo kwa hivi sasa hakuna habari zaidi ikiwa wataondoka lini.
Abdushakur, je, Syria wanasema nini kuhusiana na uamuzi huu wa Trump?
Kwa hakika Syria serikali haijatoa taarifa yoyote, lakini wale wapiganaji ambao wanaungwa mkono na Marekani, walikuwa wakisaidiwa na Marekani, wameeleza wasiwasi wao. Hata hivyo, rais wa Russia Vladimir Putin ameeleza kwamba ni jambo zuri kwa Marekani kuweza kuondoka huko kwa sababu anahisi walikuwa huko kinyume cha sheria.
Серьезные удары по ИГИЛ в Сирии.
Sifahamu hiyo imetokana na nini. Marekani imekuwa Afghanistan kwa karibu miaka 17 na kila mwaka wanasema wataondoa wanajeshi wake kutoka huko, na hadi sasa hawajaondoka. Kuwepo kwao Syria, hata hivyo, hakuidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Hivyo wakiamua kuondoka, hiyo ni sawa.
Na zaidi ya hapo, mbali na Vladimir Putin kusema kwamba ni haki Marekani kuondoka, Ufaransa vile vile imejibu ikisema kwamba ISIS haijashindwa, na China vile vile imejibu ikisema kwamba kwa hakika swala la Syria linabidi litanzuliwe na Wasiria wenyewe. Kwa hivyo kwa ujumla jumuiya ya kimataifa imepigwa na mshangao vile vile, pamoja na wachambuzi wa mambo hawaelewi uamuzi huu wa Trump umechukuliwa kwa sababu gani na kwa nini imechukuliwa hivi sasa, kwa sababu itakumbuka kwamba wanajeshi wa Marekani walikuwa huko wakipigana na ISIS, lakini vile vile walikuwa wakijaribu kuzuia wanajeshi wa Russia na Iran kupanuka na kuchukua nafasi kubwa, na hasa Syria, Rais Assad asiwe anafanya mambo namna alivyokuwa anataka katika ile hali ya kupeleka silaha hadi Lebanon kupitia Syria.
Shukran sana basi Abdushakur, utaendelea kufuatilia taarifa hiyo na tutaendelea kuwajuza watazamaji wetu.